Subscribe kwenye chaneli hii ya Bongo Noma.
Naam, habari ndugu watazamaji wa Bongo Noma. Leo tupo kwenye kipindi chetu, tumekutana na mwanadada hapa mwenye historia yake ya kusisimua na tunataka kujifunza kitu kupitia kwake. Ataenda kujitambulisha na ataenda kutuambia ambacho ametuletea leo katika Bongo Noma. Naam, dada habari.
Salama.
Mambo anasemaje?
Mambo kama kawa tu kama unavyoona.
Embu ambie watazamaji wa Bongo Noma unaitwa nani?
Mi kwa majina naitwa Jackie, ndo jina langu nilopewa na wazazi wangu. Ni mkazi wa Bagamoyo.
Naam, Jackie. Ni kitu gani ambacho leo umewaletea Bongo Noma ili wajifunze na wakija kutoka kwako?
He bwana, kabla sijaongea chochote kile, mimi ni mwanamke ambaye nimekulia katika mazingira magumu sana. Kukulia kwangu katika hayo mazingira magumu yalinifanya mpaka nikafikia hatua nikawa nafanya vitu vya ajabu. Yaani I mean nikawa nafanya umalaya. Na umalaya wangu mimi nimeanza toka nikiwa mdogo. Na wazazi wangu walipigana kadri wezavyo niache, lakini hawakuweza kufanyikiwa. Kwa hiyo ndio hivyo bwana, mimi ndio hivyo ni malaya.
Okay. Na kazi ya umalaya au ulianza kuingia ukiwa na umri wa miaka mingapi?
Kiukweli mimi umalaya jamani nimeanza muda. Toka kwenye zile kombolela baba na mama, mimi ndo nimeanzia pale. Nilianza kidogo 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 kidogo, mwisho wa siku nimezoea na siwezi kukaa bila kufanya hicho kitendo. Yaani nakuwa naona kama kuna kitu vile na miss yani. Yaani si feel comfortable. Si unajua tena.
Okay, Jackie. Na kipindi chote ambacho umefanya umalaya, ni siku gani ambayo ulikoshwa au ulifanya vipi ukaona kabisa hii siku katika siku zangu za kazi ilikuwa nzuri zaidi?
Bwana wewe, umalaya muda mwingine ni kazi kakaangu. Kuna siku nilikuwa katika mihangaiko yangu ya hapa na pale. Baada ya kuwa kwenye mihangaiko yangu ya hapa na pale, nikapata kichwa. Tena nilikuwa zangu nyumbani tu nimekaa, nasubiria muda wangu ufike nitoke. Nikapata zangu kichwa. Kupata zangu kichwa sasa, nikaenda kwenda bara, nikakutana na Mturuki. Braza, Mturuki ni habari nyingine. Mturuki ni mtu mwingine jamani. Yaani ni dunia nyingine kabisa. Hawana show mbovu. Show mbovu hawana, lakini unafanywa mpaka unahisi sasa kile kitu kinatokea tumboni. Na wanakupakia mkongo. Kwa hiyo hebu imagine mwanaume tu wa kawaida hivi akiwa alijali na zile nguvu zake, afu hayo maumbile yake akupakie mkongo. Hela ni nzuri, lakini mtu unafanywa mpaka unafanywa tena. Kwa hiyo ile siku, kwa upande wangu ilikuwa ni siku ngumu, ngumu sana, kwa sababu unajua ushazoea vichwa hivi dakika 2 3 chako, lakini nilipata hela, lakini hiyo hela kweli ukisikia mtu katolea hela yake jasho ndo ile ya pale kakaangu. Wewe asikwambie mtu.
Sawa, tumekusikia. Na katika umalaya wako sasa hivi tunajua kuna kuingiliwa mara mbili, kuna kinyume na maumbile na kawaida. Sasa wewe huwa unafanya vipi katika hivyo viwili?
Kakaangu mjini hapa. Mjini unajua mtu anapotoka huko mkoani mkoani anapokuja kuja mjini hapa lazima ajipange, unatakiwa uishi kwa kodi hapa mjini. Mimi nafanya vyote, nenda kwa Mpalange. Yeah, kwa hiyo nafanya mbele na nyuma.
Wanasema kwa Mpalange kunauma sana sana. Inakuwaje wewe unaweza kwenda huko?
Mwanzo ilikuwa ngumu. Kwanza nakumbuka siku yenyewe tulikuwa tumekaa tu hivi na shoga zangu. Wakaanza story story kwa Mpalange kwa Mpalange. Mimi nikawa kama vile sielewi elewi vile, lakini baadaye nikasema okay, hebu ngoja niwasikilize nitapata mawili matatu. Basi bwana, baada ya kuwasikiliza wanasema mwanzoni inauma, afu mwanzo ni mgumu. Na mimi nikasema hiki kitu mbona wanakisema sana hivi, kwa nini na mimi nisijaribu? Vikinishinda basi naacha. Sasa siku yenyewe nikapata zangu kichwa. Nimepata zangu kichwa fresh, tukakutana faragha mimi na huyo mtu wangu.
Tumeanza pale, tumekiss, tumehug, tumeshikana shikana. Baada ya hapo akataka sasa shughuli yenyewe ianze. Akanitoa nguo zangu zote, alivyonitoa nguo zangu zote na yeye akatoa nguo zake zote. Akaanza akaniandaa, akaniandaa, akanishika mwenyewe. Baada ya hapo shughuli ikaanza. Shughuli imeanza, cha kwanza chali, cha pili unajua huwezi ukafanya pap pap, sisi sio kuku, si ndio? Lazima ufanye cha kwanza, cha pili, then you have to chill, unasikilizia, una feel it. Yeah. Basi bwana, baada ya kile cha kwanza, cha pili tumekaa tunaongea mawili matatu. Akaniulizaje kwa Mpalange vipi? Nikamwambia kwa Mpalange mimi sijawahi. Unaweza? Nikamwambia hela yako. Hapo hela naitaka lakini pia naumia. Basi nikachekecha, nikasema hebu ngoja nijaribu leo. Nikajaribu. Ili anaingiza tu hivi. Nilipiga kelele. Haukuwepo kakaangu, nilipiga huo ukunga kama nimeletewa taarifa za msiba. Nikasema ha, ndo hivi inauma. Akaniambia basi tulia, nitakuongezea pesa, sio nini na nini. Kwa kuwa na mimi nilikuwa nimeshaanza, nikasema sawa, nikajikaza. Aliniingilia bila mafuta, aliniingilia bila kunitia kitu chochote kilainishi. Niliumia, niliumia. Nilikaa ndani wiki nzima sikuweza kutembea. Lakini baada ya pale nilizoea, nilizoea, nilizoea. Sasa hivi nafanya, naona kawaida kama ambavyo nafanya mbele. Kwa hiyo ndio hivyo kakaangu.
Ase, na wewe kama wewe au haiwezi kupita siku ngapi au muda gani wewe pasipo kwenda kwa Mpalange?
Mimi ninavyoenda mbele ndo ninavyoenda kwa Mpalange. Yaani kwa Mpalange muhimu kiufupi. Kwa Mpalange. Japokuwa kuna wanaume wengine hawataki kwa Mpalange, lakini ndio hivyo. Lakini mimi ni nani kama Gigy mwenyewe ameenda, anaenda mbele na anaenda kwa Mpalange. Nadhani utakuwa umeiona video ya Gigy. Gigy hana baya bwana, ana show mbovu yule dada na maua yake akifa. Yaani akifa aozi, akioza anuki. Gigy popote ulipo, wewe ni mwanamke, tena mwanamke mpambanaji aso. Walitaka ufanyaje uibe, upigwe ufe? Haka ndo kama hivyo, yani unajimaliza, tunajimaliza watu wa yote. Gigy bwana, mimi kwanza Gigy simshangai. Kwa sababu ile ni kazi kama kazi nyingine. Japokuwa tu Mwenyezi Mungu hapendi, lakini kakaangu mimi nishinde, yani ni sawa mtaji nao, yani mimi ni mtaji. Niende nianze kulalamika shida zangu sio nini, ni kitu ambacho hakiwezekani. Mwanamke kujiongeza. Yule Gigy hana kosa. Ni mwanamke ambaye aliona, alikaa chini akaona hata kama kumueleza mtu shida zangu kila siku nitakuwa namueleza mtu kila mpaka lini, eh? Mtu anakuchoka. Kwa hiyo akaamua ajiongeze. Afu kumbuka yule ni mama, ana majukumu. Mwanae anatakiwa ale, akiumwa yeye, sijui nini yeye, na yule pale anasoma. Ikumbukwe pia alishawahi yani ametengana na baba mtoto, na baba wa yule mtoto. Kwa hiyo kila kitu ni wanaume wachache sana siku hizi wakiachana na mzazi, yani I mean mzazi mwenzio wanahudumia. Lakini yule pale ni singomaza, anatakiwa havae vizuri, anatakiwa awe na muonekano katika jamii. Kwa hiyo mimi sishangai. Gigy hana baya jamani, mbona mnamuonea yule dada? Wewe kwani Gigy ana shida gani wewe kakaangu kwa mfano unavyo?
Subscribe kwenye chaneli hii ya Bongo Noma.